Dasifwa.
Abe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina mama mtumishi.
Habari ya uzima mama, habari ya uzima.
Ni nzuri sana, tunamshukuru Mungu.
Nilikuwa nakuja kuomba mboga kidogo.
Ha? Ulikuwa unakuja kufanyaje?
Nilikuwa naomba kanguniani hapa.
Ha, wewe mikono hauna ulimi?
Naona imestawi. Mwe.
Sasa wenzio, kabla hujaendelea, wenzio mchungaji wetu anatufundisha hizi hatujalimiwa na mtu, tumelima wenyewe. Nguniani maharage si kidogo tunapanda mboga ya maharage hii. Kazi kweli kupanda.
Kwani kumpa mtu kitu mpaka usimange?
Sisi hapa wenzio sasa mchungaji wetu ametufundisha. Unaona hata hivi mvua inakuja inataka maharage yastawi vizuri.
Tena maharage ya walokole yalivyo mabaya.
Kunipa kitu sio mpaka unisimange. Basi kama hutaki kunipa si uniache.
Iko hivi. Sisi mchungaji ametufundisha tunafuga bata kwa sababu ya elimu ya kufanya kazi. Mwezi wa 5 huu au wa 6 naenda kuvuna misamaki Chato.
Ndugu, hata mimi mchungaji wangu ananiombea sana.
Umesikia? Anakuombea.
Na anatuombea sana sana.
Kwa hiyo unapokuja na kadishi
Sikiliza, Biblia inasema asiyefanya kazi na asile.
Asiyefanya kazi naenda kaombewe kwa nabii.
Hayo maneno wewe umeyakuta wapi?
anapokuwa mkali.
Kwa kweli unajua mtu kama ni ombaomba.
Tumefundishwa.
Basi tukuchumie kidogo ili ukajifunze kufanya kazi.
Sitaki tena mboga zenu za masimango.
Unajua kama mtu ni ombaomba anakuwa mkali, anakuwa amejiwenga. Asiyefanya kazi na asile, sio
Na asile.
Unajua nyie nilichogundua mmekosa hekima.
akaombewe.
Heki,
Nilichogundua nyie mmekosa hekima na mmekosa neno la maarifa, alafu hamna ufunuo.
yani sisi.
Unamsikia huyo ndugu? Ufunuo ndo unaokulisha. Ufunuo. Sisi ndo tuna ufunuo kwa sababu ndo umekuja kuomba mboga kwetu.
Eti.
Hamna ufunuo, na ndio maana mmeshikilia tu kwamba asiyefanya kazi na asile.
Ni
Mnaelewa kwamba asile nini? Pale Biblia inamaanisha chakula cha kiroho, sio kama chakula cha mwili hiki. Hivi vyote ni matakataka tu hivi. Paulo amesema ni mavi haya.
Umekuja na dishi la nini?
Nilikuwa nawajaribu tu. Nilikuwa nataka nipime hekima yenu, lakini nimegundua hamna hekima. Hamna hekima kabisa.
Hatuna hekima lakini si unakuja kuomba mboga.
Utoke kule mbali uje, utoke kule mbali.
Nilikuwa najaribu siku nyingi, Roho alikuwa ananisemesha kwamba nyie hamjaokoka, lakini leo nimehakikisha. Yaani mtu mboga tu za majani mpaka mumsimange, mpaka mumsimange.
Unajua
Lakini nataka niwaambie mtashangaa sana. Mimi kwenye ulimwengu wa roho ni mtu mkubwa sana.
Mungu, sikiliza, Mungu hubariki kazi ya mikono. Habariki sijui maombi. Maombi tunaomba ili tupate akili ya kufanya kazi.
Ni kweli ndio.
Kwa hiyo kafanye kazi upate chakula ndugu.
Kama hivi.
Sio hivyo unazunguka zunguka tu na dishi lako hapo.
Watu wa Mungu, mtakuja kuumwa, mtakuja kunikuta.
Nendaga. Tunaloa na mvua.
Mtakuja nikatae kuwaombea na mimi.
Tunaloa na mvua kwanza. Tunaloa na mvua. Nendaga tu ndugu.
Sidi uchoyo.
Bye bye. Na dishi lako. Oh. Omba omba. Oh.